Bwana, leo niko na Mkubwa Media hapa.
Ndio.
Bwana, kwa nini kila anayetoka WCB anaenda kuungana na adui wa Diamond?
Kila mtu anayetoka WCB.
Wasafi anaenda kuungana na adui wa Diamond.
Ah, okay.
Shida huwa inakuwa ni nini?
Cha kwanza kabisa ni kwamba watu wanatakiwa wafahamu adui ya Diamond ni nani?
Adui wa Diamond ni Alikiba.
Ni Alikiba. Sawa. Ni kwamba Harmonize sio msanii wa kwanza kufanya kazi na Alikiba, si ndio?
Yes.
Lakini sasa ukiangalia bifu lao kati ya Diamond pamoja na Alikiba halijaanza leo.
Yeah.
Zamani mimi nilikuwa upande wa Alikiba kwa sababu ilikuwa ni giant. Lakini kwa sasa hivi si kwa upande wowote. Lakini angalia ni nani ambaye yuko benefit na hili bifu. Nimefuatilia wachambuzi wote wanaojiita wachambuzi. Ukija kwa Mr. Pimbi, ukija kwa Elimando, ukija kwa Haja anajiita sijui Dr. Upupu. Hao wote Suma, huyu alikuwa msanii huyu.
Suma.
Alikuwa msanii huyu, lakini naona kama anaanza kupotea. Lakini yote kwa yote ashasema kwamba anataka kuwa upande wa Diamond, anataka achukue nafasi ya Baba Levo. Sidhani kama anaweza akachukua nafasi yake. Anyway, tunakuja sasa. Kitendo cha wasanii wote waliokuwa Wasafi kufanya kazi na Alikiba, Rayvanny, Mbosso pamoja na Harmonize. Hawa wote Diamond alikuwa sio mjinga sana kusema kwamba wataungana ili kupindua, lakini hawataweza. Na ukiangalia ni kwamba hizi zote figisu ni kwamba Diamond alifanya huruma kumsaidia Harmonize. Cha kwanza, Harmonize aliokotwa Mbagala. Nikisema kuokotwa, watu wasinichambe au kunishambulia. Ni kwamba Harmonize wananielewa.
Wanakuelewa, yes.
Harmonize alikuwa hana chochote. Harmonize alikuwa ni kama, naweza kusema kwamba alikuwa ni hawa, ukiachana na Bebe Kitatu, wale wafanyakazi wa ndani wa kiume, alikuwa anasafisha kila kitu.
Shamba boy tu.
Kipindi kile Diamond yuko Nazari. Nazari akasema kwamba huyu kijana ana kipaji, kwa nini usimtoe? Unaona? Haya. Ukija kwa Mbosso hivyo hivyo, Mbosso huruma ya Mama Dangote akamwambia Diamond, huyu msanii naomba mimi kwa ridhaa yangu mimi naomba umsaidie umtoe. Kwa hiyo ndo Mbosso akafuatwa kule kwao kule. Shazungumza hivi na akatoa hadi nyimbo, sio nakumbuka. Mondi wote aliwasaidia kwa moyo mmoja. Ila sasa inapokuja kwenye swala zima la kibiashara ni kwamba ili uweze kwenda mjini lazima ujitutumue. Sasa hapo watu ndio wanapoweza kutengeneza brandi au kupotea. Alianza Harmonize kutoka katika lebo ya Diamond. Ndio wengine of course alianza Mavoko then akafuata Harmonize. Lakini Harmonize ndio msanii pendwa sana wa Diamond kwa sababu yule alikuwa ndio mrithi wa Diamond. Kwa hiyo kufanya kazi na Alikiba, cha kwanza pale kasha admit kwamba yeye ni mdogo. Na kingine ni kwamba jina la Alikiba kwa Harmonize ni kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia hata namna wanavyoendesha maisha yao, project za Alikiba, ukimwambia maisha ya Harmonize hayaigi maisha ya Alikiba, atapotea kwenye game. Uongo kweli?
Sahihi, sahihi.
Haya, Harmonize huyo huyo anasema kwamba yeye ni msanii mkubwa, si ndio?
Tumeona amesema big two yeye yumo, yeye na Alikiba.
Big two.
Hivi ni kweli iko sawa hiyo kweli wewe unavyoona kwamba wasanii wakubwa wawili Tanzania ni yeye na Alikiba?
Sasa yeye amezungumza hivyo kwa engo gani? Kwamba yeye big two kwamba
Amesema hivyo kwa sababu amefanya, ndo msanii wa kwanza kufanya collab na Burna Boy, na kwa sasa tunaona Burna Boy yuko worldwide. Ehe, ni msanii wa kwanza kutoa nyimbo nyingi za Kiingereza na nyimbo zote kuwa hit song. Kwa hivyo basi yeye amejimention kwamba moja kati ya Big Two yeye yumo.
Big two. Kwa hiyo wasanii wa ndani ni kwamba wawili wakubwa ni Harmonize na Alikiba.
Yes, kwa mujibu wa maelekezo yake.
Sawa, Harmonize ana kipaji kikubwa sana. Lakini Harmonize sio big two. Harmonize hata big three hayupo.
Unakataa kwa kigezo gani?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri sana. Ni kwamba ukija kwenye upande wa numbers, Harmonize hayupo, Alikiba hayupo. Hata Diamond mwenyewe hayupo. Anayeongoza kwa numbers ni Rayvanny. Rayvanny ana namba kubwa sana kwenye digital platform. Watu ili walifahamu sana. Lakini Rayvanny sio mtu wa matukio. Yeye mtu anapendwa kutokana na kazi zake. Haya, ukija kitu kingine ni kwamba swala la promotion za project, yani unavyo promote ngoma yako. Diamond anajua kupromote ngoma yake hata kama ikiwa mbaya. Kuna ngoma nyingi amezitoa, nyingi mbaya, lakini amezipromote. Wengi wameziita mbaya, Lakini amezipromote zimeenda mbali. Umeona vizuri? Haya. Ukija uhusiano wake wa Diamond pamoja na Jux, unakumbuka jinsi
Lakini hata Harmonize ana promote ngoma, kumbuka?
Subiri, tunakuja huko.
Tumeona juzi hapa ameachia ngoma na Alikiba na tunaona promotion anavyoifanya, ita waandishi na nini na nini.
Bado ni mdogo sana kwa sababu wanakwambia kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukutisha. Kwa sababu yeye alichongwa na Diamond. Umeona vizuri? Alafu kingine jamani, hemu angalia msanii mkubwa, kuna vitu ambavyo watu wanaangalia kuitwa msanii mkubwa. Cha kwanza, tunaangalia msanii mkubwa kutokana na shows na viingilio ambavyo anafanya. Diamond ameenda kufanya show pale Mwanza usiku mpaka asubuhi. Hivi kuna msanii gani tangu hii Tanzania watu waanze kuipenda Bongo Flava au kufuatilia Bongo Flava, muziki wetu wa Tanzania? Ni nani aliyefanya show kama Diamond? Hayupo. Diamond ana ushawishi mkubwa sana. Tunaenda. Alienda kule Ufaransa. Aliitwa na Fally Ipupa. Hivi lile jukwaa la watu 80,000 Ufaransa, ni msanii gani zaidi ya Diamond ambaye alishafanya kazi, alishafanya kitu kama hicho? Hayupo. Tunakuja hapo hapo Fally Ipupa mfano sasa hivi akienda O2 Arena. Akienda O2 Arena ni kwamba tukisema labda Fally Ipupa akimuita Diamond kama alivyofanya pale Ufaransa, ni kwamba itakuwa ni changamoto hata kwa wasanii, achana na Tanzania, hata kule Nigeria. Anachokifanya Diamond hata kwa wasanii wa Nigeria nao pia wanamfuatilia na wenyewe wanajitutumua. Yaani ukiangalia sasa, unajua kuna kitu kimoja nataka nikiongee ni kwamba wakati Diamond anafanya kazi na Davido, My Number One Remix. Umeona vizuri? Kuna wasanii wengi sana wa Nigeria walikuwa wanamfuatilia Diamond kile alichokuwa anakifanya.
Sahihi.
Akifanya show, wale wasanii walikuwa wanakuja, akina Tiwa Savage wanajificha, wanavaa kofia, wanatazama show, wanajifunza pale kwa mwamba. Kule Nigeria wanamuita umeme. Diamond ni umeme. Na wasanii wengi sana wa Nigeria wanamuona Diamond kama role model wao. Sasa kama wasanii wa Nigeria wanamuona Diamond kama role model wao, utaniambia Big Two wakati yeye kule Nigeria Diamond ashamaliza kila kitu. Na Diamond sasa hivi akaamua kutengeneza event yake pale Nigeria. Na huyo Alikiba sio na Diamond na Harmonize, huyo Achitoli huyu Makonde. Waende wakaandaa event pale Nigeria. Nani ataondoka na kijiji?
Yawezekana Diamond akaondoka na kijiji.
Sio yawezekana, Diamond anaondoka na kijiji. Kwanza Diamond akimchukua tu Jux. Jux ni mtu ambaye anajua sana mambo ya entertainment. Amemuoa Mnigeria Priscilla. Umeona impact ya muziki wa Jux jinsi ulivyopanda juu, thamani yake, brand, yani brand yake imekuwa kubwa sana. Na kingine ni kwamba Jux amefanya kazi hadi na yule Broda Shaggi ambaye ni comedian pale Nigeria. Wanampenda sana wa Nigeria. Kwa hiyo kuigiza mule ndani maana yake tayari washamkubali. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni kwamba Diamond hana muda wa kupambana na hawa wasanii wadogo wadogo. Na sio kwamba niko upande wa Diamond, naongea vitu kwa fact. Diamond ana vitu vingi sana ambavyo Harmonize anabidi ajifunze ama Alikiba ajifunze. Kingine ni kwamba Alikiba ni msanii mkubwa sana, lakini wanazungumzia msanii wa kizazi cha nyuma, sio modern. Lakini sasa Alikiba huyo ameona okay, nibadilike, ni switch sasa. So Alikiba wa zamani wa Makimuga ama Cinderella ameswitch sasa, amekuja final pale, mimi namsifu, lakini ni kwamba kwenye big two mimi namuona ni Diamond anafuatia Rayvanny.
Kwa hiyo big two yako wewe ni Diamond pamoja na Rayvanny, na ndo ndivyo ambavyo watu inatakiwa wajue hivyo.
Na Rayvanny. Ndio uhalisia huo. Uhalisia huo sababu ya numbers, kwa sababu ukiangalia yule Nora Fatehi kutoka pale India, wasanii wengi sana Afrika wanatamani wangepata nafasi ya kufanya collab na msanii kutoka pale India. Imagine mtu ndani ya miezi mitatu ngoma ina views zaidi ya milioni 100. Imagine. Imagine ile
Sasa tumeona hata ngoma ya jana ina one day na viewers milioni 30 ya Nora Fatehi.
Yes.
Kwa hiyo kiukweli ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa sana.
Na